Na siku hii ya leo tuna baadhi ya watumishi wa Mungu tungependa kusikia kutoka kwao na kwenda kutuambia ni kitu gani ambacho wamepokea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante.
Kwanza kabisa tutaambie jina lako, unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Eutropia James, nimetokea Mbezi Beach Africana, Dar es Salaam.
Karibu sana. Tumekuwa na mfungo wa siku 21 na ndani ya hizi siku 21 leo ilikuwa siku ya tatu. Hebu tueleze kuanzia Jumatatu mfungo ulipoanza mpaka siku ya leo ni kitu gani ambacho umepokea katika maisha yako?
Cha kwanza kabisa nimepokea kiu ya kumjua Mungu zaidi, kwa sababu kwenye haya maombi ya mfungo nimeweza kupata muda mzuri sana wa kutafakari ukuu wa Mwenyezi Mungu, na hususani mafundisho ambayo mama yetu mpenzi Mama Apostle Lilian Ndegi huwa anatuhimiza kila siku kwamba kumjua Mungu ndio chanzo cha maarifa. Hivyo basi kwa leo ni siku ya tatu tu, lakini nahisi kama vile niko siku ya 21. Mtembeo wa Mungu umekuwa mkubwa sana kwenye maisha yangu, na pia nimemwona Mungu akifanya kazi hata kwenye maeneo yangu ya kazi. Mambo ambayo yalikuwa magumu kwenye maisha yangu yamekuwa mepesi, na hii ni siku ya tatu tu.
Aya, ndani ya hizi siku 21 leo umesema ni siku ya tatu. Tueleze kuanzia ulivyokuja Jumatatu mpaka siku ya leo, katikati ya hizi siku tatu ni kitu gani ambacho umekipokea cha kipekee kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joel?
Bishop Joel Amran kwa nafasi ya pekee sana, jana ndio ilikuwa siku yake ya kwanza akihudumu kanisani kwetu hapa Living Water, na alinisimamisha akaniambia kwamba ameona mkono wa Mungu kwenye maisha yangu. Hiyo imekuwa ni unabii na nimelichukua hilo neno kama lilivyo na limeanza kufanya kazi kwenye maisha yangu. Kivipi? Maeneo mengi sana kwenye eneo la kazi au kwenye biashara kuna vitu ambavyo nilikuwa bado nimenyong'onyea kana kwamba Mungu hajibu, lakini kwa lile neno la unabii nililolichukua jana, leo tu vitu vimeanza kufunguka, na naimani kwamba leo ni siku ya tatu ya mfungo katika siku zetu 21, lakini siku ya pili Bishop Joel Amran kutoka DRC Congo amesimama. Ninaweza kusema kwamba nawakaribisha kila mtu kuja kanisani kwetu.
Asante, tunapenda kushukuru. Tunataka kujua, jana umesema alitoa unabii juu ya maisha yako. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya moyo wako, ama ulitamani kusema nini? Ulitamani kuongea kitu gani alipokuwa anatoa ule unabii juu ya maisha yako?
Nilitamani tu kusema kwamba mapenzi ya Mungu yaendelee kutimilika, na kama kinywa cha Bwana kupitia yeye kilivyosema na idhihirike hivyo.
Amina, nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Ungependa kuambia nini watu ambao hawajapata neema ama hawajafika mahali hapa, ambao wapo nje ya Dar es Salaam ama ambao wapo Dar es Salaam?
Naweza nikasema kwamba wewe ambaye una uwezo wa kufika hapa Living Water Center Kawe, ninakukaribisha kesho. Tunaanza saa 10 jioni. Karibu sana. Mtumishi wa Mungu anapanda saa 12 jioni. Karibu upokee mgao wako, kwa sababu ni mtu ambaye anasikiliza nini Mungu anasema na anaachilia unabii papo kwa papo. Asante.
Asante, asante sana mtumishi. Watu wa Mungu, kama unavyozidi kuona kwamba watu wanazidi kupokea unabii, watu wanazidi kukua wakifunguka na wakipanuka. Tuna mtumishi mwingine wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naomba ujitambulishe majina yako na unaishi wapi?
Naitwa Robert Christopher Ramoja, naishi Bunju.
Asante sana Robert. Ndani ya siku hizi 21 za mfungo, naomba ulipata neema ya kuhudhuria kuanzia siku ya kwanza mpaka leo?
Yeah, nipata neema ya siku ya kwanza mpaka leo.
Na leo ikiwa ni siku ya tatu, ni kitu gani ambacho kimetokea katika maisha yako cha kipekee sana?
Kusema kweli ni vitu kama vile au vitatu, kwa sababu ile siku ya kwanza Jumatatu ile kuvikwa nguvu, siku ile ile usiku wake kweli nimeona kweli nguvu ya Mungu ipo kwangu. Na jana pia nilipokuja kwenye maombi ya jana, mambo mengi yalianza kufunguka, kwa sababu ni kwa muda mrefu nilikuwa na maombi ya kazi. Na kwenda naomba kazi, wanaambia subiri tutakuita, kuita, kuita, lakini ikawa inapita hivyo hivyo inapotea. Ila leo majira ya saa 4 imetumwa message na mtu ananiambia kwamba bwana uko wapi, natafuta siku nyingi. Nikamwambia nipo. Akaniambia natafuta siku nyingi hatuonani. Nikamwambia tu mambo tu hapa na hapa, basi naomba kesho njoo tuonane. Sijajua maana ni mtu yeye niomba kazi kwake. Sasa akaniambia njoo tuonane. Sasa sikujua Mungu naye mbele amemfungua nini kwake.
Amina. Leo ilikuwa ni siku ya kipekee sana. Naomba utueleze ni kitu gani ambacho umekipokea cha kipekee na cha kitofauti katika maisha yako kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bishop Joel.
Ya ni kitu kipekee kikubwa sana kunitabiria kwamba nitakuwa tajiri tuseme. Na kitu ambacho ni kikweli nawaza sana, nakuwa naota ndoto kama nakuwa nashika na hela. Kuna siku niliota ndoto kwamba nanunua mziki wa kanisani. Niliota siku moja na bana natoa pesa nita kununua mziki nafunga hapa kanisani. Ndoto hiyo nimetembea sana sasa nikamwomba Mungu, Mungu nijalie hii ndoto iwe timie kweli ili nifanye hicho kitu kitokee kweli, sio ndoto kiwe ni cha kweli. Na leo mtumishi wa Mungu amenitabiria hivi kama nitakuwa tajiri. Naomba Mungu utabiri wake utimie, mambo yaendelee kama yalivyopangwa.
Mtumishi wa Mungu Bishop Joel alipokuwa anatabiri juu ya maisha yako, kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya moyo wako kuhusu huo unabii?
Da, yani kitu kikubwa sana iko nice moyoni, yani kwa nice kama furaha na nahisi kwamba ile ndoto sasa inaenda kuwa kweli ambayo mtumishi ameiona ndani yangu, na kweli nadhani itakuwa itadhihirika juu ya maneno yake aliyotamkia juu yake.
Amen, haleluya. Ungependa kuambia nini watu ambao hawajafika mahali hapa, ambao wako mbali, ambao bado tuna siku 21 na bado leo ni siku ya 3, kwa hivyo bado kuna siku zingine ziko mbele. Na ungependa kuambia?
Mimi ninachopenda kuambia waje, siku bado ni nyingi, hawajachelewa, waje wapate mgao wao, na wao pia watabarikiwa na Mungu, watamuona Mungu kwa kipekee kabisa, kwa njia ya pekee kabisa Mungu atawabariki na wataona kabisa ufalme wa Mungu kwamba Living Water Mungu yupo.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Watu wa Mungu, mambo ni mengi, mambo yanazidi kukaa na kuenea katika ulimwengu wa kiroho wa ajabu. Watumishi ni wengi na wanazidi kutendewa matendo makuu. Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye pia naye atakwenda kutuelezea kitu ambacho amepokea katika ndani ya siku hizi 21. Karibu mtumishi.
Asante.
Naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Lawrence Masanja. Ni mshirika hapa Living Water Center Kawe.
Okay, Lawrence, ni siku 21 za mfungo na ni marathon kama mtumishi wa Mungu Apostle Ndegi anavyosema, na inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho umeexperience cha kitofauti kabisa ambacho kimesemwa ama kimetamkwa juu ya maisha yako. Naomba uweze kutuelezea ni kitu gani hicho ambacho umekiona kabisa, umeonana na Mungu uso kwa uso.
Kitu cha kwanza kabisa nimeona Mungu yani akiniponya kwa namna ya tofauti. Mungu akiniponya bila visu, bila operation. Alifanya operation ya kiroho katika magonjwa physically kabisa. Sababu mtumishi Amrani alisema aliona kansa ndani yangu ambayo kama Mungu tu asingeamua kuingilia kati ingekuja kuniweka chini siku za usoni. Unadhani unaweza ukaelewa unavyoambiwa kwamba ulikuwa una, yani you can feel, unaambiwa wewe ulikuwa unasumbuliwa na kansa, yani kansa ambayo haijaanza kudhihirika lakini ilikuwa tayari inajiumba ndani yangu. You can feel, yani nashindwa kueleza. Na kitu kingine kuniambia kitu ambacho naambiwa nakiona mimi mwenyewe ndani yangu, najiona mwenyewe katika huduma, najiona mwenyewe katika njia yangu ya kumtumikia Mungu, lakini leo amekuja kama kukutilia muhuri, kusema mbele ya madhabahu kwamba wewe ni mtumishi mkubwa sana, sio jambo la kulichukulia kawaida kiukweli. Kwa hiyo nimemwona Mungu akisema na maisha yangu in a two way big. Amesema kwa habari ya afya yangu na amesema kwa habari ya utumishi. Kiu yangu siku zote mimi ni kumtumikia Mungu, lakini huwa namwambia Mungu wakati wako utafika. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anapofanya kwa njia zake, si kwa njia zangu tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa siwezi kuchukulia poa hata kidogo.
Kwa kumalizia, kuna watu ambao hawajafika mahali hapa, watu ambao labda wapo nje ya nchi, ni kitu gani ambacho ungependa kuwaambia ili nao pia wakapokee sawa sawa na ulichopokea wewe kwa namna ya kipekee kama ulivyopokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joel?
Mara nyingi mimi huwa naambia watu, hasa watu wangu wa karibu, mimi nawaambia mimi cha kuwapa sina, labda naweza nikawa sina fedha, naweza nikawa sina mali, sina dhahabu ya kukupa, lakini nitakachoweza kukupa ni kukualika tu nyumbani mwa Bwana. Nafikiri kweli mtumishi Daudi anasema nilifurahia waliponialika nyumbani mwa Bwana. Imekuwa ni desturi yangu kuwaalika watu, kwa maana hizi siku 21 mimi na imani kabisa kwenye kila mtu atakayekanyaga Living Water Kawe katika hii marathon ya siku 21 hatobaki kama alivyokuwa. Mungu lazima akabadilishe historia ya maisha yake. Kuna mambo magumu, kunakuwa na viulizo vingi, lakini majibu ya maisha ya kila mtu ambaye anasikia sauti yako katika huu mfungo wa siku 21. Kwa hiyo sitamani kijana, mama, mfanya biashara, mtu yoyote anayesikia sauti hii kukosa kwenye hii siku 21 za kongamano hili.
Asante sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Naomba ujitambulishe na utueleze umetokea wapi na vipi umeonaje mfungo. Leo ni siku ya 3. Mfungo umeanza kuanzia tarehe 21 na tunaenda mpaka tarehe 11 Disemba. Leo ikiwa siku ya 3, Umeonaje siku ya leo? Umepokea kitu gani na ni kitu gani cha kitofauti ambacho umekipokea siku ya leo?
Mfungo ni mzuri. Kama Mama Posa amesema kwamba ni siku ya tatu, lakini ni kama vile tunamaliza kwa sababu ya ile mtembeo wa Roho Mtakatifu ambao umemvaa mtumishi wa Mungu na umelivaa kanisa zima. Mtumishi anasema kila saa kwamba mahali hapa kuna uwepo mkubwa sana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kufungua watu wake, kwa ajili ya kuhudumia watu wake. Kwa hiyo mfungo ni mzuri na tunaona Roho Mtakatifu akitembea katikati yetu, akituhudumia.
Okay. Leo ilikuwa ni siku ya tatu ya mfungo. Ni kitu gani ambacho wewe kama wewe umekipokea cha kipekee sana ambacho kimegusa moja kwa moja moyo wako, ukizingatia kuanzia tarehe Jumatatu ulikuwepo, jana ulikuwepo, leo ulikuwepo, lakini kitu gani ambacho kimetokea kwenye maisha yako ambacho cha kitofauti siku ya leo?
Siku ya leo ni moja kati ya siku ambayo naweza kusema kwamba sitaisahau katika maisha yangu, kwa sababu ni siku ambayo mtumishi wa Mungu alinitaja, yani personally, binafsi, katika watu ambao alikuwa na majibu yao ya moja kwa moja, mimi nilikuwa ni katika watu ambao hao. Kwa hiyo ni siku ya kipekee. Lakini pia mtumishi akasema kwamba, akanambia kwamba vita vyako umeshinda, vitu vyako vimemalizika, Mungu amemaliza vita vyako. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa na kila siku namuomba Mungu, kwa sababu nako mambo mengi ambayo nayapitia, naona kwamba hapa bila Kristo kuingilia kati stoboi, mambo mengi sana. Sasa leo ile breakthrough, ile neno kutoka kwenye madhabahu, unaambiwa kwamba what you've been going through is over. Kile ambacho ulikuwa umekipitia, ile vita ambayo ulikuwa unaishindana nayo umeshinda. Kwa hiyo ni jambo la kipekee. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba, na mtumishi akasema kwamba hilo ni tarehe ngapi? Akana nauliza watu tarehe ngapi leo? Which means kwamba siku ya leo ni siku ya ushindi. Yaani ni siku ambayo inatakiwa ingie katika vitabu katika maisha yangu kwamba katika siku ya leo Bwana alisema kwamba, Bwana amesema kwamba amemaliza vita vyote ambavyo nilikuwa napitia. So that was hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kitu cha kumshukuru Mungu sana kwamba kuna muda unapata ile nani ya moja kwa moja, majibu moja kwa moja kutoka kwenye madhabahu.
Asante, nashukuru sana. Na ungependa kuambiaje watu ambao bado hawajapata neema ya kufika mahali hapa kiufupi?
Yaani ukweli ni kwamba na muinvite kila mtu, yani na muinvite, namkaribisha ajiunge mahali hapa. Mtembeo wa Roho Mtakatifu ni mkubwa sana. Watu wanashukiwa na nguvu za Mungu kwa njia za ajabu. Kuna wengine wanaponywa mapepo yanawaondoka, nguvu nira mbalimbali zinavunjwa za shetani, za adui, maisha yanaponywa. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaisikia sauti hii apajilie mahali hapa.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nashukuru.
Amina, kwa jina naitwa Ana. Kiukweli nimeona toka siku ya kwanza ilivyoanza mpaka leo siku ya tatu, nazidi kuona baraka kwa sababu Zewe alivyokuwa anafundisha kwa jana alifundisha chanzo. Kile kimenipa baraka na kugundua maisha yangu kwa ujumla. Labda katika matatizo, wengi tumekuwa tukiwaza matatizo yanafanywa na familia au labda wachawi au nini. Lakini kumbe unaweza ukacheleweshwa, ni Mungu anakuchelewesha ili uzidi kumtumikia. Kwa hivyo mimi naamini tukiendelea, ukiwa unamtumikia Mungu, ukiwa unafuata matakwa ya Mungu, utauona ukuu wake. Hicho ndo kikubwa zaidi ambacho nimejifunza jana. Leo pia nimejifunza kitu kingine kikubwa kwamba maisha ya mtu, kukua kwa mtu kupo katika mazingira. Mazingira kivipi? Katika mazingira hasa wengi tunarudishwa nyuma na watu ambao wametuzunguka. Kama alivyosema ndugu, anaweza akawa ndugu na bado akakurudisha nyuma. Akawa labda tofauti na ndugu, akatoa mfano wa Rutu katika Biblia. Akatoa mfano wa Yona. Alitoa mifano ya watumishi kama watatu. Na sio kwamba walikuwa wamtumikii Mungu. Kwa mfano Yona alikuwa anamtumikia Mungu lakini hatii kile Mungu ambacho anasema. Anafuata kile ambacho yeye anakitaka.
Okay. Asante sana mtumishi wa Mungu. Katika siku hizi tatu ambazo umekuwa ukija kwenye mfungo, Na lakini tuna siku 21, lakini leo ikikuwa siku ya tatu, unaweza ukatuelezea kiupekee kabisa ni kitu gani cha kitofauti ambacho umeexperience ama umepatana nacho ambacho kimegusa moja kwa moja moyo wako ndani ya siku hizi tatu ambazo umekuwa ukihudhuria mfungo?
Kikubwa zaidi ambacho kimegusa moyo wangu ni pale aliposema na maisha yangu. Kiukweli kile ambacho amekisema ni exact maisha yangu ndivyo yalivyo. Yaani mara nyingi nimekuwa nikifanya vitu vinakuwa lakini kwa taratibu mno, au mara nyingine vinapotea kabisa. Kwa nakuta naanza vizuri lakini mwisho unakuwa unaenda vibaya. Kwa naona sasa nimekuwa kwenda kupata mwanzo mzuri mpya na amekwenda kunionyesha maisha yangu. Yaani kama vile alikopo ndani ya moyo wangu, amejua kile ambacho nawaza, kile ambacho nakitegemea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo amenipa mwanga, amenipa hatua mpya katika maisha yangu. Kiukweli nashukuru Mungu, na leo ni siku ya tatu. Naamini vitu vingi vikubwa vinakuja na vinaendelea.
Asante sana mtumishi wa Mungu, na ningependa uweze kuelezea ndugu jamaa na marafiki ambao wako mbali ambao wanatamani kuhudhuria kwa ufupi.
Kiukweli ni yani natamani watu wengi wahudhurie kwenye huu mkutano. Huu mfungo sio mfungo wa kawaida, umekuwa mfungo wa maajabu, umekuwa mfungo wa kutuinua na kutufungua pia kiakili, kiufahamu, hasa pia kikumjua Mungu zaidi. Kwa yoyote ambaye ulioko mkoani, ulioko hapa hapa Dar, tena ulioko hapa Dar, hata Kawe hii inayotuzunguka, na kusihi karibu Living Water Kawe. Hapa ndipo utakutana na Mungu mzima mzima. Kila kitu ambacho unakitarajia, ule ugumu wa maisha, ugumu wa kila kitu ambacho unakitegemea, unakwenda kukutana nacho hapa. Hakuna Mungu wa uongo uongo, ni Mungu ambaye anasema na maisha yetu.
Asante sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe. Nashukuru sana, asante. Mungu anazidi kunena na watu wake katika njia tofauti, na leo hii watu wengi wanazidi kuokolewa na kupata mafunuo na unabii tofauti tofauti. Tunaye mtumishi wa Mungu, karibu, naomba ujitambulishe na utuelezee umeonaje hizi siku tatu za mfungo, na pia utueleze kitu ambacho umepokea cha kipekee kwa siku ya leo.
Amina. Kwa majina naitwa Baraka Jackson na napenda kuzungumzia swala la kuhusu mfungo kwa hizi siku tatu ambazo tupo kwa sasa. Kipekee nashukuru Mungu, Mungu amedhihirika na ukuu wa Mungu umeonekana. Na kweli mtumishi alivyosimama kweli pale akawa ni pointi, na kweli ambacho kitu ambacho nakiwazia hata mpaka naota kwenye ndoto, kweli leo imedhihirika na nimeona ukuu wa Mungu jinsi unavyokuwa.
Kitu gani hicho unaweza ukatueleza kwa ufupi, alisema nini na maisha yako?
Kwa mfano mimi kuhusu maisha yangu mimi hata awali nyuma nikirudi nyuma hapa nilikuwa ni kuna kampuni ambazo nilikuwa nafanya nao kazi, nilikuwa nafanya kazi na wazungu. Sasa mfumo ule wa maisha nilienda mfumo wa maisha nilikuwa nao mzuri sana, umeona. Sasa ikatokea tu nanili hapa katikati, kipindi cha nyuma hapa katikati maisha yakabadilika tena kutokana na changamoto za kibinadamu zilivyo na kutokumjua Mungu. Sasa na nilipopata rehema hiyo kutokumjua Mungu, kiukweli sasa naanza naona kwenda navuka.
Asante sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe na Mungu azidi kukuongoza.
Amina sana.
Asante, tunashukuru Mungu kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri. Tunakukaribisha sana. Kwa kweli ni raha na furaha pale ambapo unaona Mungu ananena na maisha yako moja kwa moja, na tunazidi kupokea na watu wanazidi kustawi zaidi na zaidi. Karibu mtumishi wa Mungu, naomba utuambie jina lako na utueleze jinsi gani ambavyo umepokea katika siku ya leo ndani ya mfungo wa siku 21, leo ikiwa ni siku ya tatu.
Asante kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Clausel Mpanga wa Mpanga, mtendakazi hapa hivi. Ya, katika mfungo wa siku 21, leo ni siku ya tatu, na napenda kwanza kushukuru wabeba maono Apostle Onesmo Ndegi na Apostle Lilian Ndegi kwa ufunuo huu, sawa. Pia napenda kumshukuru Mungu maana kufunga sio kitu cha, yani it's not an easy thing, right? So kuna namna fulani ambavyo najiona ikiwa hali ya kawaida, yani Mungu asipoingilia katika mfungo huu nisingeweza kabisa kufunga yani. Maana yani kuna namna fulani ambavyo navyoenda, kuna sehemu fulani yani Mungu anataka nichukue nifike yani. Sawa. Ya pia kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka kabisa kwenye maombi yangu, ilikuwa ni kuhusu familia yangu na kuhusu yani utumishi wangu hivyo.
Na tayari kuna vitu ambavyo naviona, tayari kuna matokeo. Kwa mfano kwenye familia yangu ilikuwa napitia mpaka sasa hivi napitia matatizo fulani hivi. Kuna sister zangu hawaolewi, sijui ya waolewi, kuna wengine ametoka eti azai hivyo yani. So ndio ilikuwa yani ilikuwa inanihuzunisha sana hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kwa ajili ya familia yangu ili wapate kutoka kwenye hali hiyo hapo hivyo. Lakini toka siku ya kwanza jana, juzi, toka siku ya kwanza kuna namna fulani Roho Mtakatifu anaongea na mimi yani. Yeah. Na yani kuna namna fulani naenda kuona kwamba kuna change yani. Kuna kitu kinaenda kutokea. Yes, ndio hivyo.
Na siku hii ya leo ambayo ndo siku ya tatu, ni kitu gani ambacho mtumishi wa Mungu ameongea nacho kupitia kuhusu maisha yako? Yaani unaweza ukasema kwamba siku hii ya leo kuna kitu umepokea cha kitofauti ambacho ulitamani ama ambacho we mwenyewe kilikuwa kinaendelea katika maisha yako.
Asante. Na kwa siku ya leo kitu ambacho kilikuwa ni muhimu sana ni kuhusu kwenye maisha yangu mimi, ni kuhusu yani jinsi gani naweza nikatembea ili nipate kuwa mtu ambaye ni yani mtu wa mafanikio, sio? Na kitu ambacho nimekipenda sana ni kuhusu kuselect mtu sahihi wa kutembea naye. Hicho ndio kitu ambacho yani nimekipokea kwa kweli. Kilikuwa ni kitu ambacho yani nilikuwa natembea, yani unatembea na mtu wowote, yani hujui ni yupi ndio tembea naye, yupi ambaye ndio mwache, si unaona? Kwa nimekipenda sana hichi hapa hivi.
Okay, asante sana mtumishi wa Mungu. Nashukuru sana na watu wanazidi kupokea utumishi wa Mungu. Karibuni sana Living Water Center ni mahali sahihi kwa kila mmoja. You can imagine inakuwa 21 days of total transformation. Watu wanageuzwa, watu wanabadilishwa, watu wanatolewa unabii. Usikose mpenzi mtazamaji unayefuatilia kutoka kwenye YouTube, Twitter, Facebook, mahali popote duniani. Ni siku ambazo hazitokuacha kawaida, ni siku ambazo hazitokuacha ubaki kama mtu wa kawaida. Can imagine maisha yako yakiwa yanabadilishwa. You can imagine mtumishi wa Mungu akiwa anakupa suluhisho ya maisha yako. Usikubali kukaa katika vifungo, usikubali kuteseka. Njoo upate raha katika Kristo, njoo upate raha kumtumikia Mungu katika viwango vya ajabu. Hao ni watu wachache tu, na wewe pia muujiza wako uko mahali hapa. Hizi siku 21 zisikupite kabisa. Tunakupenda na tunakukaribisha na wote katika Kristo. Ni kanisa la watu wote na tunawapenda, na Bwana akubariki wewe na uzao wako. Amina.